Namna hii. CCM oye! Hongereni sana kwa kuja kwa wingi namna hii. Dr. Samia Suluhu Hassan safi.
Niweke ama nisiweke? Weka. Niweke ama nisiweke? Weka. Weka baba.
Comrade Daniel Chongolo, katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi oye! Ndugu katibu mkuu wa chama chetu cha Mapinduzi, kwanza nikushukuru sana kwa kunipa fursa nami niweze kusimama mbele ya umati huu mkubwa. Hongereni sana wanakanda ya kaskazini kwa kujitokeza kwa wingi namna hii. Hongereni sana kwa kuja kwenye mkutano huu muhimu sana.
Karina na morali.
Na kama ambavyo nimetambulishwa, naitwa Atupele Fred Mwakibete, ni mbunge wa jimbo la Busokelo lililoko mkoani Mbeya, wilaya ya Rungwe, lakini pia ni naibu waziri Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inayosimamia sekta ya uchukuzi.
Wakidete
Na nimekuwa mbunge tangu mwaka 2015 mpaka sasa, na pale bungeni ikampendeza waheshimiwa wabunge wenzangu, nimewahi kuhudumu kama mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma, yani Public Investment Committee, kabla sijawa naibu waziri kwenye wizara hiyo ya ujenzi na uchukuzi, nikisimamia sekta ya uchukuzi. Kwa hiyo masuala ya bandari ninafahamu vema sana. CCM oye! CCM safi! Nikuombe uniazime sikio lako kwa muda mchache sana, maana wenzangu watakuja kuelezea zaidi ya haya nitakayosema mimi hapa mbele yenu.
kama kuchana na chana michana.
Kwanza, mmesikia mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali kwamba serikali na Chama cha Mapinduzi kwamba tunataka tupangishe bandari yetu ya Dar es Salaam. Na wale wote ambao wamefika Dar es Salaam mnaifahamu bandari ya Dar es Salaam. Na tuna sababu za kutosha ambazo zinafanya serikali tupangishe bandari ya Dar es Salaam. Na sababu hizo ni kama zifuatazo. Kwa wale wote ambao wamefika Dar es Salaam, ukifika pale Dar es Salaam maeneo ya hospitali ya Aga Khan ama Magogoni, ukiangalia kwenye bahari ya Hindi utakuta kuna meli nyingi zimesimama kwenye kina kirefu zikusubiri kuja kushusha mzigo kwenye bandari ya Dar es Salaam. Na bandari ya Dar es Salaam zinasubiri muda mrefu pale kwenye kina kirefu kwa sababu ya moja, vifaa ambavyo tunatumia katika kushusha na kupakia mizigo ni vya zamani, kwa maana kwamba teknolojia tulionayo haiendani na kasi na uwezo wa meli tulizonazo. Na kwa siku moja meli moja inaweza kusubiri zaidi ya siku 5, na siku moja gharama yake ni dola za Kimarekani 25,000 inalipa hiyo meli ikiwa bado iko baharini, na sawasawa na fedha za Tanzania milioni 58. CCM oye! Maana yake nini? Maana yake gharama hizo zinaongeza kwenye mzigo ulioko ndani ya meli, na wakati mwingine inakwenda mpaka siku 10 mpaka siku 15. Kwa uchukue siku ambayo meli iko kwenye kina kirefu cha maji ikisubiri kuja kwenye gati, na gati tulizonazo pale Dar es Salaam hazizidi 12. Wakati wenzetu, na biashara hii ni ya ushindani, wenzetu ukienda Mombasa wana gati 22 pamoja na za mafuta 6 zinakuwa 28. Ukienda Afrika Kusini ni washindani wakubwa bandari ya Dar es Salaam, wana gati zaidi ya 58. Sasa gharama ambazo zinaanza kutozwa pale bandarini kwa kila siku meli inayokuwa inasubiri milioni 58, zikiwa siku 10 ni milioni 580. Na hizo gharama zinakuja kubebwa na yule aliyekodi hiyo meli, na yule aliyekodi hiyo meli anazipeleka kwa yule ambaye ana mzigo ndani ya hiyo meli. Maana yake thamani ya bidhaa zilizoko ndani ya hiyo meli, ndani ya hayo makontena pia zinashuka. Kwa wewe mwananchi wa kawaida ndipo utaambiwa bidhaa fulani zimepanda bei, ni kwa sababu ya gharama kubwa ya usafirishaji na muda mwingi meli zinazokaa pale nje ya lango la gatini Dar es Salaam. Hiyo ni sababu ya kwanza, kwamba hatuna vifaa na teknolojia ya kufanya meli hizi zishushe kwa muda mfupi. Sababu ya pili, tuna mifumo ya TEHAMA ambayo inatakiwa Meli ikifika hapa gatini iweze kufanya kazi kwa haraka na taasisi mbalimbali za serikali ziweze kusomana. Kwa mfano, tuna TRA isomane na mamlaka bandari, kuna TBS na taasisi zingine nyingi. Kitendo cha kushindwa kusomana, kuna mfumo unaoitwa Electronic Single Window System. Pia unasababisha upotevu wa mapato mengi pale Dar es Salaam. Nitawapa takwimu. Mwaka 2021 fedha iliyokusanywa na mamlaka bandari Dar es Salaam kwa bandari ambazo tunazisimamia sisi kabla ya TICS tulikusanya fedha takriban bilioni 795 milioni 226. Matumizi yake ama gharama za uendeshaji zilikuwa bilioni 791 milioni 862. Inayobakia hapo ni kiasi kidogo sana cha fedha, kiasi cha shilingi bilioni 3 milioni 364 kwa bandari zote unazozifahamu hapa nchini. CCM oye! CCM oye! Na malengo ya serikali, maana yake fedha inayobakia ni kidogo, na wakati bandari ni lango muhimu la uchumi kwa nchi yetu. Sasa hii pia imesababisha mapato yasiwe mengi, lakini kuna sababu nyingine ambayo imesababisha kwa nini tutafute wawekezaji ambao wanaweza kufanya kazi vizuri. Biashara ya bandari ni ya ushindani, na kati ya mataifa makubwa ambayo tunayofanya nao kazi ni kutoka Kongo, mzigo wake ni 41%. Tuna Rwanda, tuna Burundi, tuna Zambia, Malawi, wote mzigo wao unapitishwa pale Dar es Salaam. Sasa hawa kwa kuwa kumekuwa hakuna ufanisi na tija, wameanza kutafuta njia zingine mbadala. Kwa mfano, Kongo 41% kwa mwaka wa fedha huu ambao umeisha tarehe 30 Juni ndio mzigo uliosafirishwa kwenda Kongo peke yake, DRC. Lakini ukienda nchi ya Rwanda ni 18% ya mzigo wote. Ukienda Zambia ni 23% ya mzigo wote. Ukienda Malawi ni 7% kwa mzigo uliopita pale bandari ya Dar es Salaam. Uganda ni 2% peke yake. Tafsiri yake nini? Hawa ambao tunafanya nao biashara, baada ya kuona bandari yetu ya Dar es Salaam inasuasua, wameanza kutafuta njia mbadala kupeleka mizigo yao ili sisi Dar es Salaam tushindwe kupata mzigo. Kwa maana hiyo, lazima tuiboreshe bandari ya Dar es Salaam ili nchi hizi ambazo tunazofanya nao biashara iziendelee kuleta mzigo katika bandari ya Dar es Salaam. CCM oye! CCM oye! Na kwa mapato ambayo yanatokana na forodha, kwa maana yanakusanywa na TRA, ni takriban ya shilingi trilioni 7.76, lakini akipatikana mwekezaji mapato yataongezeka kutoka trilioni 7.76 mpaka trilioni 26. Hizo ni fedha nyingi ambazo hizi zitatumika kwenye barabara, zitatumika kwenye maji, zitatumika kwenye miradi ya afya, zitatumika kuendeleza sekta mbalimbali za kijamii. CCM oye! Ndiyo maana tumeona umuhimu wa kuleta wawekezaji katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Na uwekezaji huu sio mgeni, sio mpya. Tumekuwa na mwekezaji anayeitwa Tixi, amefanya kazi bandari ya Dar es Salaam kwa miaka 22. Baada ya kuona tija yake ni ndogo tofauti na malengo ya serikali, ndio maana tumeamua kumleta mwingine mwenye uwezo mkubwa zaidi katika kufanya ufanisi kwenye bandari ya Dar es Salaam. Naamini tunaenda vizuri. Lakini jambo lingine, ukienda pale Dar es Salaam utakutana na magati hayo 12, lakini sio yote yanaweza kufanya kazi wakati mmoja. Ni magati 9 tu yanayoweza kufanya kazi. Wakati wenzetu wa Mombasa magati 19 yanafanya kazi wakati mmoja. Ukienda bandari ya Durban, bandari ya Durban ya Afrika Kusini, magati 58 yanafanya kazi wakati mmoja. Tafsiri yake ushindani wetu unakuwa ni mdogo. CCM oye! Mwisho, siko muhimu, najua wenzangu watakuja kufafanua zaidi manufaa ya bandari hii, ambapo tuna Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji Profesa Kitila atafafanua vema, lakini na vifungu vya sheria Mheshimiwa Comrade Jerry Silaa atafafanua vema. Jambo ambalo nataka Watanzania muwe na imani na serikali yenu ni kwamba Mwenyekiti wa kamati ya bunge hapa amesema wakati Royal Tour inaanzishwa mwanzoni, wakati tunaitangaza na kufungua malango ya nchi hii, wengi sana walibeza. Lakini kanda ya kaskazini ninyi ni mashuhuda namna ambavyo watalii wameongezeka sana, iwe Arusha, iwe Kilimanjaro, iwe Manyara. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alikuwa na maono haya. Zaidi ya ukisoma taarifa za Wizara ya Maliasili na Utalii, kuna watalii wameongezeka katika mwaka wa fedha 2021 ambao walikuwa 922,692. Hivi sasa kutokana na Royal Tour wameongezeka mpaka 1,454,920. Ni ongezeko la asilimia 57. Makofi mengi sana kwake. Lakini hata fedha pia zimeongezeka sana, serikali imekusanya kutoka mwaka 2021 ilikuwa dola za Kimarekani 1310, lakini sasa zimekwenda dola za Kimarekani 2,527,000 na senti 72, na mzunguko wa fedha umekuwa mkubwa sana katika maeneo yote ya utalii. Kwa hiyo tunataka tumalizie katika kuwekeza bandari ya Dar es Salaam, na kuna swali ambalo linaulizwa mara nyingi kwamba je, ni bandari zote? Na huku kanda ya kaskazini tumebarikiwa kuwa na maziwa. Tuna ziwa Nyasa, ziwa Eyasi, tuna ziwa Natron, tuna ziwa Manyara na mito. Nataka niwahakikishie Watanzania wenzangu, kwa sasa mpangishaji huyu atapangisha bandari ya Dar es Salaam tena kwa magati machache, sio yote. Mito yote unaifahamu na maziwa yote unafahamu katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, liwe ziwa Nyasa, iwe ziwa Rukwa, iwe ziwa Tanganyika, iwe ziwa Victoria, huko hatapewa. Kwa hiyo wale ambao wanasema hatapewa ni propaganda. Baada ya kusema haya, niseme kwamba sisi na waheshimiwa wabunge wenu wa mikoa yote hii wanaunga mkono jambo hili. Kidumu Chama cha Mapinduzi!